Tajitahidi kufundisha kwa ufasaha kwa muda mfupi sana. Tuingie kwenye kuomba na maombezi. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Leo nataka tujifunze neno moja ambalo inawezekana katika maisha yako ulikuwa hujaelewa kwa nini uko hivyo ulivyo. Inawezekana ulikuwa unatembea tu hujui kwa nini uko hivyo ulivyo. Leo tunataka tujifunze habari ya jina. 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 Jina ni nini? Jina ni neno ambalo anapewa mtu kwa ajili ya utambulisho. Jina ni neno ambalo anapewa mtu kwa ajili ya utambulisho. Kila mtu analo jina. Ili uweze kutambulika mahali fulani lazima upewe jina. Ili uweze kufanya shughuli fulani lazima upewe jina. Ndio maana leo tumeona kwamba kuna watu, kuna kazi wanataka kuifanya hapa, tumewapa majina ya nini? Wazee wa kanisa, mashemasi. Lakini tunayo majina ambayo tuliitwa na wazazi. Ulishawahi kujiuliza jina unalolitumia au jina lako lina maana gani katika maisha yako? Jina ni kitu kilichobeba hatima ya maisha yako. Yaani hatima ya maisha yako iko kwenye jina lako. Hatima ya maisha yako iko kwenye jina lako. Jina linahusika kwa kiasi kikubwa katika maisha yako. Jina, usipate mtoto ukampa tu jina ili mradi umempa jina. Tafakari maana ya jina unalompa mtoto, kwa sababu jina hilo ndo linabeba hatima ya maisha yake. Na ikifika mahali unaona hilo jina limekuwa ni la usumbufu kwako, ni heri kulikataa ukatafuta jina lingine. Wapo wachache ambao Mungu aliwapa neema ya kuwabadilisha jina. Wakati Mungu anataka kutimiza ahadi yake, kitu cha kwanza alichokifanya kwa Ibrahim ni kubadilisha jina. Mwanzo 17 mstari wa 5.
Biblia inasema, wala jina lako hutaitwa tena Abram, lakini jina lako litaitwa Ibrahimu, kwani nimekuweka uwe baba wa mataifa mengi.
Amena. Ibrahim, wakati Mungu anataka kutimiza sasa ahadi yake, anamwambia, alikuwa anaitwa Abraham, anamwambia sasa kuanzia leo, kwa sababu nataka nikufanye uwe baba wa mataifa, hutaitwa Abraham, utaitwa Ibrahim. Mungu anambadilisha jina. Lakini wakati Sara aliyekuwa tasa, wakati Mungu anataka kubariki tumbo lake kwamba listahili kubeba mtoto, naye alibadilishiwa jina. Mwanzo 17:19. Mwanzo 17:15, sorry.
Mstari wa 15, Mungu akamwambia Ibrahimu, Sarai mkeo hutamwita jina lake Sarai, kwa kuwa jina lake litakuwa Sara.
Haleluya. Mungu anamwambia Ibrahim, wewe nimekubadilisha jina kwa sababu utakuwa baba wa mataifa, lakini nataka kuweka kitu ndani ya tumbo la Sara, la Sarai. Hataendelea kuitwa Sarai tena, kwa sababu Sarai lilikuwa limebeba utasa. Haleluya. Sarai lilikuwa limebeba utasa. Sasa nataka kumtoa kutoka utasa, nataka kumfanya kuwa mama wa mataifa, kwa sababu ninachoenda kuweka ndani yake ni kitakatifu, ninambadilisha jina, anaitwa Sara. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo kuna siri kubwa sana katika majina.
Kuna siri kubwa sana katika jina. Neno Isaka, jina Isaka. Jina Isaka. Isaka maana yake ni agano la milele. Kwa hiyo kila jina lina maana yake. Hata Yakobo wakati anataka kubarikiwa, Mungu alimbadilisha jina. Nisomee 32:28.
Biblia inasema akamwambia, jina lako hutaitwa tena Yakobo,
Jina lako hutaitwa tena Yakobo, ila Israeli,
ila Israeli, maana umeshindana na Mungu,
maana umeshindana na Mungu
na watu, nawe umeshinda.
Nawe umeshinda. Kwa hiyo Israeli manake mshindi. Kwa hiyo alibadilishwa kutoka Yakobo akaitwa Israeli, kwa sababu Israeli linabeba ushindi. Haleluya. Kila siku tunapoongea kuhusu majina, inawezekana kuna mtu kabisa anakuwa haelewi kwa nini unapobatizwa unabadilishwa jina. Kwa nini wakati mwingine jina ambalo ulikuwa unalitumia unabadilishiwa? Ni kwa sababu jina limebeba hatima ya maisha yako. Haleluya. Jina limebeba hatima ya maisha yako. Mfano mmoja, leo nimemwona binti yangu hapa, nimeshangaa sana. Kasema kumbe Yesu ni wa ajabu. Kumbe Yesu anatenda mambo makubwa kupita kiasi. Si yule niliyemwona miaka miwili iliyopita. Hebu Martha mwanangu simama tu. Haleluya, haleluya. Njoo hapa mbele. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe mwanangu. Kumbe hakuna mtu mwembamba duniani. Haleluya. Haleluya. Huyu kabla ya kubadilishwa jina kuitwa Martha alikuwa anaitwa Zainabu. Zainabu aliyekuja mahali hapa. Kwa wale waliomwona, wangapi walimuona wakati anakuja hapa? Nilimshuhudia. Si huyu ambaye mnamuona hapa leo. Siku ya kwanza mimi namuona pale, nilifikiri ni mama ambaye amekuja anataka tumuombee akazae. Fikiri ni mama mjamzito ambaye amekuja, siku zake za kujifungua zimekaribia, sasa tumuombee akajifungue. Kumbe tumbo lilikuwa limebeba maji. Kumbe moyo wake ulikuwa haufanyi kazi. Yaani viungo vyote vya ndani ya mwili wake vilikuwa havifanyi kazi. Kwa hiyo maji yalikuwa akinywa yanarundikana tuko tumboni, yanatengeneza mimba. Mungu akampa neema, akatoka Mbagala mpaka hapa. Alipofika mahali hapa, wakati nimeita wagonjwa kuja kuombea, nikafikiri mama amekuja kwa ajili ya kumwombea akajifungue. Namuuliza, unatarajia kujifungua lini? Akamwambia, baba, mimi sio mjamzito, mimi naumwa. Nilifanya maombi, ndani ya wiki moja tumbo lote likaisha. Nikamwambia sasa Mungu anataka kubadilisha jina, achana na habari ya dini, sasa mtafute Yesu. Akakubali kumkiri Yesu, kabadilishwa jina kutoka Zainabu kuja Martha. Na baada ya hapo Mungu alitenda maajabu. Magonjwa yote aliyokuwa ndani yake, alirudi kule Muhimbili, wakasema hana magonjwa tena, moyo wake ni mzima, mafigo si makata gani alikuwa mabovu, yote yamepona kwa jina la Yesu. Alipoona nguvu ya Mungu akaja akamwambia, baba na mtoto wangu.
Pindi hicho mtoto wake yuko darasa la 7. Sema mtoto hataki shule. Akamwambia mlete. Mtoto akaja. Naye tukambadilisha jina. Alikuwa anaitwa nani? Alikuwa anaitwa Asia, sasa anaitwa Glory. Naye akaja hapa, tukambadilisha jina kutoka Asia kuwa kwa Glory. Mtoto ambaye alikuwa hataki shule, yuko darasa la 7. Nakwambia kitu cha ajabu kilitokea. Yule mtoto alifanya mtihani wa darasa la 7, akapata marks ambazo serikali ikawashawishi aende kipaji maalum. Yuko Iringa Special School. Yuko Iringa Special School. Mtoto ambaye alikuwa hataki shule, jina lilibeba maisha yake. Lakini baada ya kubadilishwa jina, Mungu akambadilisha jina mpaka na tabia. Haleluya. Mungu akambadilisha jina mpaka na nini? Mpaka tabia. Leo mtoto yuko form 2, si ndio? Mtoto yuko form 2 na anafanya vizuri. Rudi tu mwanangu. Kwa hiyo jina linabeba hatima ya maisha yako. Angalia sana ni jina gani wazazi wako walikupa. Linamaanisha nini katika maisha yako? Linamaanisha nini katika maisha yako? Kuna mateso unayoyapitia ni kutokana na jina ulilo nalo, jina ulilolibeba. Kila mtu aliyebarikiwa jina alibadilishiwa. Sauli aliyekuwa muuaji, ili aweze kufanya kazi ya Yesu vizuri, akabadilishwa jina akaitwa Paulo. Akabadilishwa jina kutoka Sauli kuwa Paulo, ili aweze kutenda kazi vizuri ya Yesu, akabadilishwa jina. Nami natamani mchana wa leo Yesu akubadilishe jina. Kama kuna jina linakufanya uishi maisha ambayo huyataki, nataka Yesu akubadilishe jina, ili kile ambacho Mungu amepanga katika maisha yako aweze kukitimiza. Haleluya, haleluya. Ni lazima kubadilisha jina. Wiki iliyopita nilikuwa naongea na mwanangu, nani anaitwa sijui. Anaitwa nani wewe? Njoo Joyce. Simama tu. Unajua kuna majina mengine, karibu pita mbele. Ni kwa sababu ya utukufu wa Mungu. Huyu alikuwa na jina lake. Na hilo jina lilikuwa limefunga ndoa na jini. Ilikuwa ni ngumu sana kumkomboa huyu. Kwa unaweza kuomba pepo mpaka unaweza ukaanza asubuhi mpaka jioni, pepo hawatoki. Kwamba huyu ni mke wetu. Umefunga naye ndoa. Lakini nikamwambia abadilisha jina. Kasema nabadilisha jina, anaitwa Joyce. Alipobatizwa jina Joyce, pepo likapiga kelele, kasema mimi si nimeondoka, sio mke wangu tena. Tukaivunja ndoa yake na jini. Yes. Jina. Alikuwa hana kibali. Nimesikia leo amesimama hapa akishuhudia. Kila akitaka kufanya biashara haiwezekani. Lakini Mungu alipombadilishia tu jina, alipobadilisha kutoka Victoria kwenda Joyce, amepata kibali mbele ya Mungu. Nimwambia mwanangu, yani sasa hivi wala usihangaike kujipigania wewe. Wewe sio yule tena. Wewe sio Joyce. Wewe sio Victoria aliyekuwa mke wa jini. Ulikuwa una kibali, sasa una kibali. Nikamwambia hapo ulipo unapoitamani hiyo biashara, nenda. Pesa yote utakayokuwa nayo, uwezo nayo, waambie na watakubali. Walikuwa wanataka kodi ya miezi 6. Nikamwambia sasa baba hawataki mwezi mmoja. Nikamwambia wewe nenda waambie mimi na kodi ya mwezi mmoja, watakukubalia. Haleluya. Nimwambia tu hivi, si ndio? Kaambia nenda, kodi ya mwezi mmoja watapokea. Nenda ufanye biashara. Na amempokea. Haleluya. Haleluya. Kuna nguvu ndani ya jina. Kuna nguvu ndani ya jina. Rudi tu. Kwa nataka kwa muda mchache simama kwa miguu yako. Anza kutafakari hili jina ulilo nalo linakupa amani, linakupa baraka, au ndio linadidimiza maisha yako?
Na kama ni jina linaloharibu maisha yako, hebu mwambie Mungu. Mungu wetu ni mwaminifu sana, atakubadilisha jina. Mungu wetu ni mwaminifu sana, atakubadilisha jina. Nataka leo Mungu abadilishe maisha yako. Nataka Mungu abadilishe jina lako leo. Kama ulikuwa hujawahi kuitwa mama, nataka leo ukaitwe mama. Kama ulikuwa hujawahi kufanya kazi, nataka leo Jumapili ijayo ukaje ukatuambie kwamba mimi sasa ni bosi mahali fulani. Nataka leo Yesu abadilishe maisha yako. Kila maisha ulioishwa mtaani, nataka Yesu leo akabadilishe. Nataka ubadilishe jina. Kila jina uliloitwa mtaani, wewe ni mbarikiwa wa Mungu. Nataka Mungu akubadilishe leo. Kama uliitwa kukataliwa, nataka leo ukaitwe mwenye heri.
Yes.
Kama uliitwa jina lolote mtaani, nataka leo Mungu akasikie akakubadilishe jina.
Yes.
Kama wewe mtaani kwako ulikuwa unajulikana mguu dhaifu, wewe ulikuwa unajulikana kwa jina la mgonjwa, nataka leo Yesu akakubadilishe jina, akakupe jina la uzima. Twende mbele za Mungu. Nyosha mikono yako, anza kuomba. Mwambie Mungu, kama jina hili halinanifanya niishi maisha nilionayo, naomba Baba unibadilishie. Kwa sababu kila mmoja uliyembariki, Baba ulimbadilishia jina.
Baba, tunakuja mbele zako.
Naomba paza sauti.
Baba, tunakuja mbele zako mchana wa leo.
Anza kuomba.
Wewe ni Mungu mwenye nguvu na uweza Bwana.
Anza kuomba.
Tumesikia neno lako mchana wa leo. Bwana, tumesikia neno lako mchana wa leo. Wewe ni Mungu mwenye nguvu na uweza. Tazama Jehova, tuko mbele za uso wako. Tunasema asante Bwana kwa ajili ya ujumbe huu. Tunasema asante Bwana kwa ajili ya ujumbe huu. Baba, katika jina la Yesu, tunaomba tubadilishe majina leo. Tunahitaji tubadilishe majina leo Jehova. Baba, katika jina la Yesu. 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 Wewe ni Mungu mwenye nguvu na uweza. Tazama tuko mbele za uso wako mchana huu wa leo Bwana. Tunahitaji tubadilishe majina tena. Kama tulikuwa ni maskini, sisi ni matajiri. Kama tulikuwa ni maskini, sisi ni matajiri. Kama tulikuwa ni maskini Bwana, sisi ni matajiri mchana wa leo. Kwa jina la Yesu. Kila magonjwa yote tulioko tunaitwa leo, tunabadilishwa majina Bwana. Tunakuwa ni wazima leo tunapotoka katika ibada ya leo. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kila nguvu ya jina ambayo imeshikilia hatima yangu mchana wa leo, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, iondoke sasa, iondoke sasa, iondoke sasa mchana wa leo, kwa jina la Yesu. Nguvu ya jina, labda nilipewa nguvu ya jina mababu, imeshikilia maisha yangu, kwa jina la Yesu ninatoka mchana leo, ninatoka mchana leo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Kama jina langu ndio linasababisha nisiweze kusonga mbele, mchana leo ninaondoa leo kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Bwana, nibadilishie jina mchana leo, mchana leo nibadilishie jina mchana leo kwa jina la Yesu Kristo. Omba, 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 omba. Open your mouth. Fungua kinywa chako. Biblia inasema kwamba fungua kinywa chako sana nami nitakijaza. Open your mouth widely, I will fill it. Roshe terebo sitarababase. Mwambie Bwana, nibadilishie jina leo.
Futa kila jina kwa jina la Yesu.
Jina lako likibadilika, unapata kazi mpya.
Badilisha watoto wako.
Jina lako likibadilika, inakuja afya mpya. Jina lako likibadilika, Mungu anakuposition sehemu nyingine tena, kwa jina la Yesu Kristo. Rese terebos, reshe terebos atarabos, rosha tarebos nderebos tarababas, roshe terebos tarabas terebos, shakarabos terebos tarabosha, kwa jina la Yesu.
Ndani ya jina na damu yako ipo Bwana, ndani ya jina na damu yako ipo
Thank you Jesus. Rasa terebos tarababas terebos kababos, rakashe
Wakati tunaendelea kupaza sauti ya maombi,
Bwana,
terebos terebos tarababas.
wale walio na mahitaji ya kuombewa pita mbele nikuombee.
Ndani ya jina la Yesu imo nguvu.
ndani ya jina
Wale wanaohitaji kuombewa pita mbele nikuombee.
Ndani ya jina la Yesu.
yako ipo
Nahitaji wa kuombewa pita mbele nikuombee.
Bwana,
Umekuja na
Yes.
ndani ya jina na damu yako
mahitaji unataka kuombewa, pita mbele nikuombee.
Yeyote anayetaka kuombewa Mbele. Yoyote anayeumwa apite mbele.
Bado nitaamini. Naelewa, maji na moto nitapita, kwenye uvuli wa mauti. Mimi na wewe sitaogopa kamwe. Mungu wangu wanishika mkono, wautuliza moyo wangu, sina mashaka, wanibeba mgongoni. Waweza tu maneno, waweza tu maneno la uzima, libadilishe yote. Hata usiyafanye hayo yote, bado nitaamini.
Amini ni mara ya kwanza kabisa kuabudu pamoja nasi siku ya Jumapili. Inawezekana ulikuja Jumatano au ulikuja Ijumaa, lakini hujawahi kuwepo siku ya Jumapili. Karibu ili uweze kusalimia na watu wengine waweze kukufahamu pia. Karibuni. Karibuni wageni.
Bwana Yesu asifiwe kanisa. Kwa majina naitwa Adelina, nimetokea Lindi, nimefurahi kuabudu na ninyi. Asante.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa jina naitwa Juliana Penza, nipo Mbezi Msigani, nimealikwa na Pastor Frank.
Amen.
Namshukuru Yesu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa majina naitwa Pastor Isaac, nimetokea Mara, nimefurahi kuabudu pamoja na.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa jina naitwa Ngabo Fiston. Mimi ni mtoto wa mama na baba. Ni mara ya kwanza kuwa hapa na ninafurahi sana kuwaona.
Amen.
Mungu awabariki sana.
Amen. Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Naitwa Ornella na jina langu ni mchungaji. Niko nyumbani.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya kanisa.
Amen.
Kwa ambao wanifahamu kwa majina naitwa Marcelina Samson. Ukipenda niite Dorcas Samsoni, ni mwenyeji wa Kigoma. Nikiwa Kigoma naabudu katika kanisa la Pefa Airport. Pale ni mwimbaji pia ni mwalimu wa kwaya ya Revival ambayo imebeba wengi ni watoto. Kwa hiyo nimefurahi sana kuwaona watoto. Napenda kusema nitakuwa nanyi kwa kipindi chote ambacho nitakapo Dar es Salaam, na Mungu awabariki.
Amen. Amina. Wageni wetu tunawapenda sana. Karibuni wageni wetu, na kama kawaida yetu tuwapokee wageni wetu kwa makofi matatu. 1, 2, 3, twende. Karibuni nyumbani kwa Bwana.
Bado nitaamini. Waweza tu maneno kama basi. Waweza tu maneno la uzima, libadilishe yote. Hata usiyafanye, hata usiyafanye hayo yote, bado nitaamini. Waweza tu maneno, waweza